Gentlemen, hit them up with this one.
Young, Famous and African. Hii ni reality show ambayo inapatikana kupitia Netflix na imejumuisha mastaa mbalimbali kutokea hapa hapa Africa na imekuwa ni topic kwa sasa na kwa nchini Kenya, kama ambavyo nilikwambia tangu jana. Wengi, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakiwa point wakitamani sana mastaa kutokea kwenye taifa lao wangewawakilisha kupitia show hii, na alitajwa Eric Omondi, Amber Ray, alitajwa Betty Caro, na miongoni mwa watu ambao walikuwa wakitamaniwa sana kuwaona angehusu na wangeua Huddah the Boss Chick, yani Huddah Monroe, kama angehusu kupitia Young, Famous and African, Wakenya wanaamini angeliwakilisha taifa lao vizuri. Sasa star huyo pia ameweza kureact kupitia Insta story ambapo alisema kwamba Kanye West show on Netflix alilipwa dola milioni 30. Hapa anamaanisha Genius documentary ambayo rapper Kanye West ilitajwa tangu mwaka jana kwamba aliwauzia Netflix kwa kiasi cha fedha dola milioni 30 sana pesa za Kitanzania almost bilioni 69.5 pesa za Kitanzania bilioni 69.5 kwenye documentary ambayo ilikuwa inazungumzia maisha yake, the way ambavyo alikuwa akistruggle to rise into fame, ukubwa wake mpaka pale ambapo alipo, na ilitumika takriban miaka 20 kuweza kuidocument documentary ambayo imeweza kumpa mkwanja mrefu kama huo. So kwenye maelezo ya Huddah the Boss Chick hapa mara baada ya kusema kwamba Netflix show ambayo Kanye West alihusu kupitia Genius alilipwa kiasi hicho cha fedha, na kisha kuendelea kwa kusema kwamba nimekuwa nikiona watu wengi sana wakinitaja kwamba nilitakiwa kuhusu kwenye Young, Famous and African na hawajui kama mimi nipo kwenye mapumziko kwa sasa, na hapo kama ametumia neno kali kidogo, na kisha kuendelea kwa kusema hivi: curious to know, yani kitu ambacho mnatakiwa kufahamu tu ni kiasi gani cha fedha washiriki ambao wameweza kuhusu kwenye Young, Famous and African walilipwa. Akasema Waafrika wengi wamefungwa na wanalipwa kiasi kidogo kwa sababu wanapenda sana kuwa maarufu kuliko kuzingatia kiasi cha fedha ambacho wangetakiwa kuingiza. Kisha akawa amepigia msumari kwa kusema kuwa umaarufu tu ni kitu ambacho kinaweza kukufanya ukaendesha maisha yako kwa muda mrefu sana. Ni hapa akisema kwamba thamani ya kile ambacho mtu anakiingiza kupitia umaarufu ni positive ikiwa tu atakuwa anafaidika kutokana na ukubwa wa jina lake. So Huddah the Boss Chick hapa ni kama huu ndio mtazamo wake, yani anatamani sana kujua ni kiasi gani cha fedha ambacho mastaa kama Diamond Platnumz, Tuface Idibia, Zari the Boss Lady na mastaa wengine ambao wameweza kuhusu wameweza kulipwa kupitia show hiyo, na kutilia mkazo kwamba Waafrika wanazingatia sana umaarufu kuliko kiasi ambacho anatakiwa kukiingiza, na kutulia mfano pia the way ambavyo Kanye West ameweza kufaidika na documentary yake ya Genius ambayo aliuza Netflix. Unadhani Huddah the Boss Chick kama angehusu kupitia Young, Famous and African, kwa wewe ambayo umepata nafasi ya kuitazama show hiyo, angetisha? Shusha comment yako gibe pawi na kila kitu kiwe safi. Tadhani Sofia Mwanza is me and mine, J-Man.